Unamfahamu Mchizi Mox? Yes, tuko naye leo bwana kwenye Refresh na ametuchana kuhusiana na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Tuchafue Magodoro. Japo kwenye video ya wimbo huo bwana kuna sini ambayo walimwengu wana mashaka nayo. Sini hiyo bwana inamuonyesha mzee wetu Mchizi Mox akiwa yupo ndani ya jacuzzi akiwa yupo kifua wazi, alafu yuko na mtoto mmoja mbichi sana. Sasa walimwengu wakazungumza kuhusiana na sini hiyo, wakasema mambo mengi sana na sini hiyo ikazua utata kulingana na age ya mzee wetu Mchizi Mox. Bwana Mchizi Mox, mtuambie kuhusiana na hili.
Haikuniletea shida, unajua sisi ukishakuwa kwenye tasnia vitu kama hivi vinakuwa ni vitu vya kawaida sana. Unataka kujua nilivaa nini? Nilikuwa kifua wazi pia kweli, lakini pia chini sikuwa nimevaa nguo, na bibi naye hakuwa amevaa nguo hivyo hivyo. Kwa director alituachia kwanza tuingie ndani ya yale maji alafu watu waweze kutushoot. So ilikuwa kitu fulani kizuri sana na amazing, na moja kati ya vitu vya ambavyo kweli sijawahi kuvifanya, lakini ilibidi nifanye kutokana na vile ambavyo director ana direct mchongo wake. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeweza kufanya kile kitu ambacho lakini hakijavunja maadili ya tamaduni na mila zetu katika sanaa yetu, na jambo limetoka, jambo limekuiva. Tuchafue magodoro, ngoma inaitwa Tuchafue Magodoro, bonge moja la bang, wewe umelisikia unalijua. Na nadhani watu wenyewe sasa hivi sio shamba, unajua sasa hivi bongo unajua kila mtu mjanja, afu sio yani zamani watu wangeshangaa sana, lakini sasa hivi vimefanyika vitu vizito zaidi ya vile, umeshanielewa, mpaka vingine vinafungiwa, umeshanielewa. Kwa hiyo wabongo wenyewe sasa hivi sio shamba, lakini hata hizi familia zetu zenyewe zinajua shughuli zetu pia sio za kishamba, ushanielewa, na zimeshakubali kwamba huyu ni mtu wa design hii, anafanya vitu vyake kwenye design hii. As long as heshima ipo kwenye familia, maadili yanaendelea kufuatwa, kila kitu heri.
Chafua magodoro unamaanisha nini?
Tuchafue magodoro, mashuka godoro, tuchafue magodoro, mashuka godoro.
Kwa staili gani? Unataka kupeleka ujumbe gani kwa hadhara?
Tuchafue magodoro. Sasa unajua, wewe angalia video utajua tunamaanisha nini. Kwa hiyo
Tuchafue magodoro, mashuka godoro, tuchafue magodoro, mashuka godoro, tuchafue magodoro, mashuka godoro, tuchafue magodoro, mashuka godoro.
Lakini pia bwana, tunafahamu kwamba Mchizi Mox ni moja kati ya memba wa kundi bora kabisa la hip hop hapa Tanzania, kundi la Wateule ambapo lilikuwa linaundwa na Mchizi Mox, Jaffa Rai pamoja na J Mo Famous. Na kama ambavyo unafahamu kwamba bwana, kesho kutwa tuna bonge moja la tukio pale ndani ya Alliance Francaise Upanga, ambapo tukio hili bwana ambalo linakwenda kumheshimisha ndugu yetu J Mo Famous pale ndani ya Alliance Francaise Upanga, au sio bwana? So tukazungumza pia na Mchizi Mox kuhusiana na mwanaye J Mo Famous, anamfahamu vipi, na kwa sababu wamekuwa wamefanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana kupitia kundi la Wateule, yeye anamzungumziaje J Mo Famous?
Jmo ni mwanamuziki wa muda mrefu, unajua Ana ngoma ambazo watu wamebahatika kuzisikia, lakini pia ana ngoma ambazo watu hawajabahatika kuzisikia, Na nadhani pia hiyo itakuwa na nafasi yao kubwa ya kubahatika kuzisikia na kuziona na kuzifurahia pia. Unajua tunaachiaga madude sometimes, mengine yanaenda, mengine hayaendi, lakini makali. Ushanielewa, neno tukaa tuna huo msimu labda uliachia hiyo ngoma ilikuwaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo kwenye game kwa takriban miaka 25 sasa hivi. Unaweza kuona muda gani yupo kwenye game na unaweza kuona jinsi gani atakuwa na stock ya kutosha. Unaweza kusema masaa matatu yenyewe anaweza kaa machache kwa mtu kama Jmo, ushanielewa bwana. Hata mimi mwenyewe anaweza kaa machache pia kwangu, umeshanielewa bwana.
Hivi Jmo mara kwanza ulikutana naye wapi?
Mimi na Jmo tumekutana mtaani Makumbusho. Hiyo sisi tumekulia Makumbusho. Mimi nimezaliwa Mnazi Mmoja Dar es Salaam. Nimekulia Mnazi Mmoja. Nimesoma Mnazi Mmoja, lakini baada ya kumaliza shule ya msingi darasa la 7 kuelekea kwenda form 1 tukahama Mnazi Mmoja tukahamia Makumbusho. Kwa mtaani tukiwa Makumbusho ndo katika ile neighborhood yangu ndo alikuwa anapatikana Jmo, anapatikana Jafarai, anapatikana mtu mmoja anaitwa Kevin Kimali, anapatikana mwanetu mwingine marehemu sasa hivi anaitwa Mwalule. Alikuwa anaenda kama Prophet PHO. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni watu ambao nimekutana nao toka maisha yangu ya darasa la 7. Tunaenda form 1, bahati nzuri mimi nikapelekwa shule Mbeya.
Lakini Jmo naye pia akapelekwa shule Mbeya. Jafarai naye akapelekwa shule Mbeya. Wote tunatoka Makumbusho, unajua sasa tunapelekwa wote kusoma mkoa mmoja, ingawa ni shule tofauti tofauti. Kwa hiyo kutoka mtaani, makuzi yetu, uchizi wetu wa muziki, unajua zile unapita kwa kina Jmo au Jmo akipita kwetu anasikia mimi nakula madude na wasikiza kina sijui Grandmaster Flash, sijui kina KRS-One enzi zile, ushanaelewa bwana. Kina Snoop enzi tulikuwa wadogo wadogo. Kaona Mnyamwezi, kumbe una Mnyamwezi wa design yangu, kwa taratibu link ikawa inaendelea kugusana kistaili. Unajua mtaani kuna kupo vipaji huwa vinajitengeneza, yani watu wenye vipaji vya design fulani huwa mnakuwa pamoja. Kama watu wa mpira mtakutana mazoezini huko, kama watu wa muziki mnakuwa na vijiwe vyenu, kama watu wa basket mna vijiwe vyenu, kama watu si wa ngumi mna vijiwe vyenu, umeelewa? Kwa sisi tulikuwa ni watu ku rap, tulikuwa tunapenda hip hop, tukawa tumekuwa pamoja mtaani, tumeenda shule pamoja, yani form 1 yangu mimi ndo form 1 ya Jmo ndo Jafarai, age zilikuwa zinaendana.
Lakini pia bwana mzee wetu hakuishia hapo, akuzungumzia pia wazo ambalo ndugu yetu Sugu Jongwe amekuja nalo la kuwaheshimisha wakongwe wa muziki wa Bongo Flava. Una maoni gani mzee wetu Mchizi Mox kuhusiana na wazo la ndugu yetu Sugu Taita Jongwe?
Kwanza nianze kwa kumpongeza Bwana Joseph Mbilinyi Sugu Taita, mtu mzima mwenyewe nagwa kabisa, kakaangu huyu hapa. Ni kitu ambacho amekuwa akikifurahia muda mrefu na alikuwa akitamani kukifanya muda mrefu, lakini pia ni wazo ambalo lilikuwa kwenye vichwa vya watu wengi sana kuhakikisha kwamba wasanii wa zamani au wasanii wa toka enzi zile wanaendelea kuheshimika na wanaendelea kuheshimishwa pia. Ni kitu ambacho kilikuwa kwenye mawazo ya watu wengi. Sema mtekelezaji alikuwa ni nani? Ametokea Sugu, ameweza kulitekeleza hili na limeweza kufanikiwa kwa 100%. Unajua sisi age yetu sisi ni age ambayo washabiki wetu ni wale washabiki ambao sasa hivi yani ni tayari wameshaanzaga maisha, yani wafanya biashara, wafanya kazi wa design hizo, wa mawaziri, wa bunge na nani, ndio watu ambao sisi tumewakuza. Kwa hiyo ni watu ambao wao wenyewe pia walikuwa wanatamani kutuona sisi tukiendelea kufanya, kwa sababu ndio muziki ambao wao wamekuwa nao kutoka kwenye kipindi chao. Walikuwa wanatamani kutuona majukwani, lakini sasa hivi labda hawawezi kwenda kwenye yale majukwaa ambayo ya design hiyo, ushanielewa ninachokisema, kutokana na status zao labda na kutokana na muda walionao, lakini wakiandaliwa kitu chao cha design fulani kwenye eneo fulani ambalo wao wanaweza kufika na inakuwa ni kitu kizuri kwa tumshukuru Bwana Sugu na timu yake yote ya Bongo Flava Honors.
Nini tamko lako tarehe 26?
Tarehe 26 Alliance Francaise, the place to be. Umeelewa bwana? Yani kama wewe kweli kwa mshabiki mpenzi wa Jmo lakini na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, nadhani jina la mtu kama Jmo linajulikana na uwezo wake wa kazi unajulikana pia. So tarehe 26 Alliance Francaise, the place to be, and make sure you don't miss it. Unajua it's gonna be lit. Ushanielewa bwana? Kwa sababu ni mteule ujue hapa na shughuli za kiteule zinakuwa sio ndogo. Ushanielewa? Wateule wakiwa pale. Mimi kwa sababu mwenyewe nitakuwepo unajua. Na mimi namjua ndugu yangu. Namjua ndugu yangu yani namjua tena, kama hivi kaambiwa bwana uko peke yako. Kazi ipo, watu wataenjoy. So make sure you're gonna be there and don't miss it please. Tutakuwepo wateule wote kuhakikisha kwamba unapata burudani ya kutosha kutoka kwa ndugu yangu Jmo, lakini akiwa na backup la mtu mzima Mchizi Mox nyuma yake. Naam.
Lakini pia bwana mzee wetu Mchizi Mox ametupa exclusive kabisa kwa mara ya kwanza, na hii hajawahi kuzungumzia popote, ni hapa kwenye Refresh, na ametupa exclusive bwana kuhusiana na uhalisia wa sauti yake, maana walimwengu wamekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na sauti ya mzee wetu Mchizi Mox, kwa sababu wapo ambao wanasema kwamba oh, si sauti yake inasikika vile kwa sababu mzee wetu anatumia sana vitu vikali, anatumia sana pombe kali na vitu kama hivyo. Wengine wakasema oh, Mchizi Mox anatumia madawa ya kulevya. So huyu hapo Mchizi Mox anatupa exclusive kabisa kuhusiana na sauti yake.
Mimi najiona naongea tu kama wewe, yani mimi sipati tabu, sisikii maumivu, sisikii, yani mimi naongea tu yani. Ushanielewa? Haitokani na matumizi ya kitu chochote, haitokani na ulemavu, haitokani na matatizo ya afya.
Inatokana na vile Mwenyezi Mungu alivyoniumba na kunitengeneza, ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niwe mtu unique kwenye muziki pia, umeshanielewa? Ni sauti fulani ambayo mimi mwenyewe kwanza nafurahia kuwa nayo na enjoy kuwa nayo, kwa sababu ni sauti ambayo watu wa kike wenyewe wanaipenda, ushanielewa bwana? Watu wa kike yani, me I like that voice, me da da, ushanielewa? Babies yani zinakoga, yeah.
Ni kama kuna kitu kimekwama hivi.
Sikia kama kuna kitu kimekwama.
Hebu kama kitoe kwanza hivi unaweza kusikika vizuri.
Kama kitu gani sasa nikitoa hapa? Mimi sina cha kutoa.
Haujai kufikiri?
Kiasi kwamba unaweza kazana na kifua au maana ningekoa ungesikia labda nina banja nini. Ndo nilivyo mjomba, ndo nilivyo hivi toka nimebalee. Ndio imekuja sound hii hapa.
Yaani baada ya kubalee ndo
Nimeanza kusaundi hivi. Kama wewe tu, kwani ulikuwa na sound hivyo utotoni? Wewe uko sound hivyo. Sasa mimi Mungu mwenyewe alisema wewe nakupa karama ya kipaji cha muziki, alafu nakupa sauti ya design hii hapa. Sasa wewe cheza na sauti yako. Mimi naweza nikaongea tu kawaida, mtu mwingine akaona kama vile labda nimemwakia ama nimemkoromea hivi au vipi, lakini mimi kumbe niko tu, sasa mbona kawaida, afu mtu mwingine akachukulia kama umeniletea hizo, mbona kawaida, sasa mbona umechukulia hivyo? Umeelewa? Kwa sometimes sauti yangu inani, kwa watu wasionijua, wasioweza kusoma psychology ya mtu haraka haraka, huwa anadhani labda na koroma au namwakia mtu au namletea utemi mtu, lakini this is how I am. Yeah. Unajua unaweza ukawaka afu usionekane umewaka, afu mimi naweza nisiwake afu nikaonekana nimewaka. Si unanielewa? Afu sasa ukija ukichanganya na ile Mchizi Mox afu na hii sauti inapotoka, yani mtu anaona da jamaa, zamani zamani, bora siku hizi kuna video. Zamani kabla hatujaanza kuonekana kwenye mavideo manini manini, nilikuwa nikikutana na watu hivyo afu akisikia si tulijua labda kwa muziki unaigiza, kumbe ndo the way una sound hivyo hivyo. Wengine da, mimi nilikuwa najua bonge la mtu, yani jamaa fulani kubwa kinoma, umeelewa bwana? Kumbe tena siku hizi at least nina kishavu. Zamani kwanza nilikuwa mwembamba afu nina bonge la voko.
haya mashati unayovaa baba, yaangalie vizuri, mashati fulani hivi kutoka Daiso Stores. Daiso Stores ni maduka ya nguo yanapatikana Sinza Bamaga, opposite kabisa na chuo cha ustawi. Maelekezo Esma Dangote, Sinza fika sana vitambaa. Hii ni sample ya vitambaa vingi vinavyopatikana dukani kwa Esma.